Kwa sasa dunia inazungumza lugha moja, inazungumza lugha ya Marekani pamoja na Iran pamoja na Israel pamoja na Epstein. Hiyo ni lugha ambayo inazungumzwa. Watu watajiuliza, Mr. Guido vipi leo amechanganyikiwa? No, sijachanganyikiwa. Nataka niwafungulie leo kodi. Kuna ishu moja ya jamaa moja bilionea anayefahamika kama Epstein. Nafikiri story yake watu wengi sana mmeisikia na nimeona of course inafuatiliwa sana duniani. Ni story ya mwamba mmoja ambaye ametoka kwenye maisha ya kawaida sana. Jamaa ambaye ametoka kwenye familia ya kimaskini sana, anaitwa Epstein. Ni moja kati ya watu ambao sasa hivi dunia inafungua mafaili yake. Kila mmoja anatamani kufungua faili lake, lakini wanaoteseka zaidi ni Wamarekani, na anayeteseka zaidi kuliko wote ni rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na ndio maana sasa hivi Waisrael wanaicontrol Marekani wanavyotaka, wanamcontrol Bwana Donald Trump wanavyotaka. Swali hapa la watu wanajiuliza, sasa mbona Guido unasema na Irani pia unaichanganya humo ndani? Mabibi na mabwana, skripti ambazo huwa zinatengenezwa na watu ambao wana akili kubwa kama Waisrael hawatengenezi skripti ambayo itatumika kesho. Wanatengeneza skripti ambayo inaweza ikatumika hata miaka 100 mbele. Ndicho ambacho kilifanywa kwa Epstein. Epstein kutoka katika familia ya kawaida kabisa, familia ya kimaskini kabisa, lakini ni mshikaji ambaye alikwenda kufanya umafia mzito sana katika taifa la Marekani. Unajua, kumtoa mtu kutoka kwenye taifa moja akaenda nchini Marekani akafanya umafia kama ambao umeufanya Epstein sio jambo la kitoto. Yaani hapo ujue kuna mziki mzito sana. Picha linaanza, Epstein alikuwa ni Myahudi. Yaani watu ambao Wayahudi wamebarikiwa akili sana, lakini pia Wayahudi, mabibi na mabwana, wamebarikiwa maarifa moja mbaya mbovu. Lakini huyo Epstein hakuibuka tu kama uyoga. Mwamba alitengenezwa na kundi maarufu sana linalofahamika kama Mossad. Hili ni shirika la kijasusi la Israel. Mwamba alikuwa ni moja kati ya watu maskini sana kama Bwana Alex Guido Mvinge, lakini kwa bahati mbaya watu walishangaa amekwenda nchini Marekani, yani mpaka kamiliki eneo lake, kaimiliki kama Zanzibar, kaporomosha bonge moja la mijengo, halafu mwamba akawa anaishi pale, na kwenye kuishi pale akawa anachukua watoto wakali vibaya mno, na watoto wale walikuwa wanaenda kule wanafanyiwa vitendo vingi sana vya kishetani. Yaani huyu mwamba unaweza kumfananisha na Firauni, lakini huyu ni Firauni ambaye dunia imemuona, ni Firauni ambaye watu wamemuona, lakini walikuwa wanashangazwa na matukio yake. Lakini mshikaji huyu Bwana Epstein alikuwa na bonge moja la connection. Connection yake mazee ni kama mtandao wa barabara wa kutoka Nairobi kwenda Dar es Salaam Tanzania. Yaani kizingiti utakachokipata ni hiyo mipaka tu, sijui ya Namanga na wapi, lakini unless otherwise barabara ni mkeka mwanzo mwisho. Ndio mwamba alikuwa ana huo mnyororo wa urafiki. Lakini pia mwamba alikuwa ni moja kati ya watu mafia, lakini huyu jamaa alikuwa ni jasusi hatari sana, kwa sababu mbinu ambayo ameitumia kutengeneza utajiri na watu matajiri duniani, kwa sababu watu matajiri duniani, leo nataka muibebe kutoka kwangu, watu matajiri duniani ndio ambao wanaongoza kwa kufanya biashara hatari, biashara za magendo, biashara haramu, biashara nyeti, biashara nzito. Hao huwa wanafanya hizo biashara, hawaendi wao front. Wao wanatengeneza watu. Na unajua mara nyingi wanatumia watu gani? Waga wanatumia watu ambao tayari wameshakata tamaa za kuishi. Mfano, wanatumia sana watu ambao wameshaathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, huwa wanawatumia sana kwenye mishe nyingi sana. Hata mapusha, hata wale ambao labda wanasafirisha dawa za kulevya au wanafanya biashara dawa za kulevya, sijui wale wanaofanya human trafficking, mara nyingi sana ukifuatilia asilimia kubwa utakuta ni watu ambao tayari wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Anajua kabisa yani yeye muda wowote kinaweza kikawaka. Yani anajua kabisa yeye sana wakati wowote ule watu wanaweza wakaimba tumpeleke ndugu yetu, wakachimba futi 7 na mwisho wa siku watu wakamimina mchanga, Mwamba akaenda. Kwa hiyo kujilipua kwake so issue. Sasa turudi kwa bwana Epstein. Huyu Epstein nimewambia alikuwa ni mtu kutoka kwenye familia ya kimaskini sana, lakini huyu jamaa alikuwa anaishi maisha ya kifahari haijawahi kutokea. Yaani jamaa alikuwa na mjengo moja mkubwa, yani ni mansion fulani hivi, ina kila aina ya anasa ambayo wewe unaijua, lakini ndani ya hilo mansion mwamba akapachika kamera. Yaani ulikuwa ukifika karibia na kwa bwana Epstein ni kwamba yani ile unaanza kufika tu wanakuscreen, yani wanakuona kila kitu kuanzia nywele mpaka miguu yako. Huyo ndio alikuwa bwana Epstein. Kwa hiyo kila tukio ambalo ulikuwa unalifanya ukiingia kwenye mansion hiyo, kamera zilikuwa zinachukua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye kisiwa hicho ambacho mwamba alikinunua, na taarifa zote ambazo zilikuwa zinafanywa na Epstein kama jasusi kutoka kundi la Mossad zilikuwa zinapelekwa wapi? Zilikuwa zinapelekwa Israel. Ndio maana niliambia mapema kwamba huyu mwamba alikuwa ni kutoka kundi la Mossad ambao ni kutoka kule nchini Uingereza. Sasa wakati watu wanaendelea kupekua pekua, bwana, humo ndani yamekutwa majina ya vigogo wengi kinoma, na yamekutwa majina ya watu ambao wanaheshimika sana duniani. Yamekutwa majina humo ya hao watu ambao wanaheshimika kwenye Ukatoliki, yamekutwa majina ya watu ambao wanaheshimika sana kwenye Uislamu. Na kama haitoshi, mchizi huyu, kuna mmoja kati ya wafalme huko Uarabuni, mtoto wake mwenye umri wa miaka 13 alimkabidhi huyo bwana Epstein aende akafanya naye matukio ya kishenzi kwenye hilo mansion lake. Yaani mwamba huyu kazi yake kubwa Epstein ilikuwa ni kununua watoto wadogo wa kike na wa kiume na kuwapeleka kwenye kisiwa hicho wakatumiwa na matajiri wakubwa duniani. Yaani jamaa, ndio maana niliwaambia mapema, alikuwa ni zaidi ya Firauni yani. Yaani mwamba alikuwa ni zaidi ya Firauni, lakini alifanyishwa vile kwa sababu kuna kitu ambacho walikuwa na kitarget. Nitakuja kuconnect doti na hiyo issue ya Iran. Sasa taarifa ambazo zipo, inasemekana kwamba mwamba Epstein aliwahi kupelekewa mpaka kitambaa ambacho kimetoka Maka, na alipelekewa na moja kati ya watu ambao walikuwa wanaheshimika sana, na kikapelekwa moja kwa moja katika kisiwa hicho. Epstein, yani jamaa alikuwa ni mtu wa system. Kifupi jamaa alikuwa na mifumo, afu mchizi alikuwa na mkwanja mrefu sana. Lakini kwa bahati mbaya mwamba alikamatwa na mwaka 2019 eti alikufa akiwa gerezani. Yaani hapa ndipo ambapo jamaa tulianza kujiuliza Epstein alikufaje huko gerezani? Wamarekani wanajiuliza alikufaje, Ulaya wanajiuliza alikufaje, lakini ni watu wa aina moja tu wanajua alikufaje, ni Waisrael. Yaani Waisrael wao walichofanikisha ni kwamba ilikuwa mission yao is accomplished, kwa sababu kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya Epstein kilikuwa kinakwenda moja kwa moja kule Israel. Sasa hii ilikaaje? Epstein alikuwa na maisha fulani hivi, ilikuwa ni luxury life. Yaani alikuwa anaishi maisha Bugatti, alikuwa anaishi maisha pizza. Yaani mwamba alikuwa anaishi maisha mazuri kupita maelezo. Kwa hiyo yeye ambacho alikuwa anapewa bwana Epstein ilikuwa tu ni kwenye script. Anaangalia, okay, script inazungumza nini? Bwana script sasa hivi nataka ukamtafute labda rais wa Syria. Okay, rais wa Syria nampataje? Tayari script imeshachora. Akamwambia bwana rais wa Syria utampata kwa namna hii. Yaani kama ambavyo unaona movie zinaendeshwa, yani wale madirectors wa movie, wale wacheza movie wenyewe kazi yao inakuwa ni kama ni kuruka unaruka, kama ni kuongea unaongea, lakini mtu ambaye anakupa direction tayari ameshakufanyia kila kitu. Ndicho jamaa alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo Epstein yeye alikuwa anachukua watoto wadogo, mabinti, lakini anachukua watoto wa kiume, halafu anaenda kuwafanyia hivyo vitendo, kama ni ulawiti, kama ni ubakaji, pamoja na mambo mengine. Alikuwa anakula nalo bata vibaya mno, na wakati akiwa anakula bata alikuwa anapiga simu kwa watu matajiri ambao walikuwa wanaenda kwenye kisiwa kile. Ndio maana kwenye nyaraka za hivi karibuni yametajwa majina ya watu maarufu sana ulimwenguni. Taja watu kama kina Michael Jackson, tajwa mtu kama bwana Elon Musk, Tajwa mtu kama bwana Donald Trump. Tena Donald Trump katajwa mara kibao pamoja na watu wengi sana ambao nao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaenda kuenjoy life kwenye hicho kisiwa. Majina haya yameandikwa na matajiri walikuwa wanakula bata na wanakula watoto. Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa, pasipo kujua kwamba ndani ya ule mjengo, ndani ya hiyo mansion, mwamba alikuwa anarekodi kila kitu ambacho kinaendelea. Hiyo ndio huwa siri ya majasusi wote duniani. Kwa hiyo matajiri wenyewe wakati wanaendelea kufanya ule ushenzi na utakataka wote, ni kwamba walikuwa wanarekodiwa na videos zote, taarifa zote, nyaraka zote ambazo zilikuwa zinarekodiwa zilikuwa zinaelekea huko Israel ambao ndio wamemtuma. Sasa jamaa alikuwa anafanya hizo biashara kimafia sana na alikamatwa na kupelekwa gerezani ambapo ripoti zinasema mwamba alijimaliza, alijiua yeye mwenyewe. Swali la msingi sana unalojiuliza, hivi ni rahisi kiasi gani kwa mtu kama Epstein ambaye aliwekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali, nani ambaye alimuua Epstein? Wengi wanasema ni wale Mossad wa Israel ndio ambao walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wamepata kile ambacho walikihitaji. And this is true. Na inawezekana sio Mossad wenyewe, inawezekana Epstein baada ya kuwa amekamilisha hiyo mission yake kwa namna ambavyo majasusi huwa wanafanya, once your mission is accomplished, then kama utakuwa hauna uwezo wa kurudi kwenye eneo lako, basi ni lazima ufe kwa namna yeyote ile. Miaka mingi imepita, leo Israel na Iran hakuna maelewano mazuri. Sasa hapa, mabibi na mabwana, ndipo mtakapojiuliza kwamba ehe, Mr. Guido, umetuambia sijui kuna connection ya Epstein, Iran pamoja na Israel na bwana Donald Trump Jr. Yes, it's real na ni fact. Sasa nataka niwafungulie kodi leo. Ipo hivi, Israel sasa hivi anamwambia Trump kwamba unatakiwa kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mnaishambulia Iran. Yaani sasa hivi Marekani ni kama yupo under remote control. Anaambiwa hivi, fanya kila linalowezekana umshambulie Iran, na kama hautakuwa umefanya hivyo, sisi kuna tukio ambalo tutalifanya, dunia nzima itatikisika. Na unajua Israel anamwambiaje? Anasema Marekani, tunataka Iran asiwe na uwezo wa kutengeneza mabomu ya nyuklia pamoja na utengenezaji wa silaha nyingine hatari. Lakini bwana Donald Trump alivyokuwa ni mtu ambaye ana mikwara, lakini mikwara yake huwa ina hofu pia. Jamaa anasema mimi siwezi kuishambulia Iran. Kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu ndani ya wale watu ambao wanasema make America great again, wanasema hivi, kuishambulia Iran ni sawasawa na Marekani kubonyeza kitufe cha red line ambacho kinaweza kikavuruga hali ya ulimwengu mzima. Kivipi? Wanafahamu Iran wao sio watu ambao wanaweza wakapigwa halafu wakasema sawa baba, tunaomba samahani. Iran ni piga ni kupige, tupigane. Wajanja wamemwambia hivi wale wa Israeli, wewe Donald Trump, kama hautaipiga Iran, basi sisi tuna picha zako na video ukishiriki mapenzi na watoto wadogo. Kwa hiyo wamemwambia afanye kila awezalo ili aweze kuishambulia Iran, otherwise kila kitu kitakuwa wazi. Na ndio maana nilisema watu wanapotengeneza script, watu wenye akili kubwa kama hao wanaojiita Wayahudi wa Israel hawatengenezi script ya leo kesho, wanatengeneza script ya leo mwaka 2100 huko mbeleni. Kwa hiyo sasa hivi Marekani ni kwamba yupo pale Donald Trump, sio kwamba anatamani kuona kinachoendelea pale Iran, ila ni msukumo. Akitikisa kiberiti tu, wahuni hawa hapa wanachapisha video, kwa sababu mshikaji mpaka sasa hivi kwenye yale mafiles yake zinachapishwa tu picha, bado video. Documents za Epstein sasa hivi zinazidi kutolewa kila uchao, mafaili mbalimbali yanatoka kuhusu kwanza madawa ya kulevya, pombe, biashara za watoto wadogo, ngono, lakini pia matukio mengine ya kishetani.
ambayo yalikuwa yanafanywa. Yaani hapa kimsingi ni kwamba mwamba alifanikiwa kucheza game. Yaani kama mtu amewahi kuona ile game inaitwa Squid Game, nadhani Epstein alifanikisha sana kwenye hicho kipengele. Epstein nimewambia alikuwa ana mingo au alikuwa ana mashirikiano na watu ambao ni maarufu duniani, watu wenye mikwanja yao. Pombe zote ambazo walikuwa wanakunywa wale matycoon ambao walikuwa wanaenda kwenye kisiwa kile, unajua zilikuwa zinatoka wapi? Walikuwa wameingia deal na mwanamuziki bilionea au trilionea duniani anafahamika kama Jay-Z. Yaani Epstein alichukua dili na watu mashuhuri walipokuwa wanaenda katika kisiwa hicho wapate kula bata pamoja na wale wanawake ambao wameenda nao. Huwezi kusema labda walikuwa ni wake zao au nini, wale mabinti wadogo ambao walikuwa wanapelekwa pale. Na dili la madawa la kulevya, mnajua watu wengi sana, ni issue ambayo ina pesa za haraka sana. Kwa hiyo watu walikuwa wakisafirisha madawa moja kwa moja yanaelekea pale kisiwani. Kwa hiyo jambo pekee ambalo lilikuwa linafanywa pale ilikuwa sasa ni kuhakikisha hiyo dili ya Epstein inachezwa vizuri sana ili waje kuwakamata wale wa Marekani. Ishu moja ambayo pia tumeona 50 Cent anasema yeye yuko tayari kutengeneza documentary kuhusu Jay-Z na taarifa zake kuhusu Epstein. Anachosubiri ni ruhusa, kila kitu kitakuwa wazi. Yaani watu mnajiuliza, yani unajua ukisikiliza kuhusu Epstein, story ambazo zinazungumzwa Aristaff ni kwamba huyu mwamba alikuwa afanyi yeye kama yeye, kwa sababu huwezi ukasikia Epstein kuna sehemu yoyote wanamwambia huyu jamaa hiki ndio chanzo chake cha utajiri, kwamba labda alikuwa anauza pipi kama ambavyo wabongo wanasema, labda alikuwa anauza karanga. La hasha, mwamba walikuja kushtuka tu ni kama uyoga umeibuka, halafu una mkwanja mrefu zaidi. Sasa swali la msingi ambalo limebaki la watu wengi sana kujiuliza ni hivi, huyu mwamba ilikuwa kuwaje akafa gerezani? Ndio maana tunasema mission was accomplished. Mission ilikuwa imekamilika ya watu wa Mossad pamoja na Israel yenyewe. Manake maswali ambayo yanaulizwa majibu yake hayapo majibu kamili, kwa sababu mwenyewe aliyekuwa anatakiwa kujibu tayari alishakufa. Aidha kama wangemkuta ndo anafanya trial za kujiua, labda ingekuwa easy. Sasa jamaa wanasema hivi, kuna conspiracy theory mbili ambazo sasa hivi zinasambaa. Wanasema wengine kwamba huenda Epstein hakufa, lakini wengine wanasema mwamba alikufa. Na wanasema jamaa, story sasa hii sijai confirm story sasa zinasema hivi, kabla ya tangazo la kifo cha Epstein, jamaa aliondolewa gerezani mapema sana, na aliondolewa na watu ambao ni watu hatari, aliondolewa na watu wazito sana pale gerezani. Baada ya hapo ukatengenezwa mwili bandia ambao sasa ndio ulitangazwa kwamba ndio kifo cha bwana Epstein. Hivyo sasa, kwa mujibu wa watu ambao waliwahi kusikika wakizungumza, wanasema Epstein alipofungwa Agosti 10, 2019 ndipo alipofariki dunia. Askari kadhaa ambao walizungumza ambao of course they was there kwa ajili ya kufuatilia ulinzi wa bwana Epstein, wanasema mwamba aliondolewa pale gerezani, ijapokuwa hizo tunasema ni conspiracy theory, bado hazija confirm kwamba mwamba alikufa au hajafa. Kama unavyosikia wanakuambia oh, Michael Jackson sijui hajafa, sijui mara tumefanya nini, lakini hizo ni story sasa za walimwengu. Lakini wanasema wengine wanasema walifanikiwa kumuona Epstein wakati akiondolewa pale gerezani, na aliondolewa kwa ulinzi mkali sana na watu wazito sana, ndege ambazo zina ulinzi wa hali ya juu sana. Can you imagine? Maswali ya msingi hapa ambayo tuko nayo ni kwamba ni kwa namna gani Epstein alijiua katika gereza ambalo lina ulinzi mkali sana, gereza ambalo lina siri nzito sana. Lakini if that Epstein kama alitoroshwa, waliomtorosha ni akina nani na kwa nini nyakati hizi? Kwa nini nyakati hizi?
Kimsingi ni kwamba kuna uwezekano Epstein hajafa, inawezekana yupo zake Israel. Inawezekana Epstein sasa hivi anaendeleza mission zake na kundi la Mossad, au inawezekana yupo Israel anaendelea kula maisha. As long as Israel wao walikamilisha mission yao, watu kama kina Bill Gates wanatajwa kwenye hiyo ya Epstein. Na Bill Gates tena, Bill Gates ndo ametajwa katika viwango vipana sana, kwa sababu anasema mwamba ilifikia hatua mpaka akamchukua huyo mke wake ambayo waliachana, Melinda Gates, ambapo alichukua yani alikuwa ameshatengeneza vinasaba fulani hivi vya magonjwa akavipandikiza kwa mke wake ili aone reaction itakuwaje. Mwisho wa siku huyo Melinda Gates baadaye naye alipoanza kushtukia michezo ya kishetani ambayo imefanywa na hao jamaa, akaamua kuachana kabisa na Bill Gates. Sasa watu walikuwa wanajiuliza, hivi mwanamke huyu Melinda Gates alikuwa anataka nini kwa Bill Gates, bilionea duniani? Naambiwa alichokuwa anafanyiwa yule mwanamama hakikuwa cha kawaida. Yule ndo ameshuhudia matukio mengi sana ya ushetani ambayo anafanywa na watu ambao ni mabilionea. Ni story ambazo kindly utazisikia maeneo mengi sana, lakini kila mtu anakuja na story yake. Wengine wanasema huwezekana huyo bwana Epstein alikuwa ni mtu ambaye ametengenezwa na Illuminati, kwa maana ya Freemason, wajenzi huru, kwa sababu falsafa ya wajenzi huru ni lazima kwanza wakutengenezee ushawishi, wakutengenezee mkwanja, alafu mwisho wa siku ndio wanakuingiza kwenye project zao ambazo wanahitaji uweze kuzifanya. Tuambie wewe umesikia nini kuhusiana na Epstein? Ni jambo gani ambalo umelisikia kuhusiana na Epstein? Unaweza kusema na sisi kwenye comment section hapo chini. Sisi tunajifunza every day, tunajifunza. Unachokisikia kama umekifanyia utafiti pia unaweza ukashare na sisi ili tuendelee kujifunza kuhusu namna ambavyo watu huwa wanatengeneza script ambazo zinaishi. Achana na hizi script ambazo ni za leo kesho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.